Wakenya saba ni miongoni mwa watu 71 ambao waliwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta baada ya kufurushwa nchini Marekani kwa madai ya uhalifu. Raia hao walioandamana na maafisa wa usalama wa kutoka Marekani waliwasili kutumia ndege iliyoidhinishwa rasmi, ukipenda chartered airline, kabla ya raia wa Somalia kusafirishwa kwao kutumia ndege ya Juba Airline.
Mwendo wa saa 1:30 asubuhi katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, Wakenya Charles Kihanya, Bota Patrick, Githua Paul, Mose Eliud Nyachae, mwanamke Jacqueline Bosibori, Ongari Vincent na Sit Sila wakawa miongoni mwa watu 71 wakiwemo Wasomali 64 ambao wamefurushwa Marekani kwa madai ya uhalifu mbalimbali. Kila Mkenya akihitajika kuandikisha taarifa na idara ya upelelezi ya Jomo Kenyatta. Kulingana na OCPD wa uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta, Rebecca Waweru, wengi watu hao ni wafungwa makosa madogo madogo waliokuwa wameachiliwa.
They came from Alexandria. We received our 7 Kenyans and the 64 Somalis. They were also escorted to Somalia in an aircraft which belongs to Juba Airlines.
Hakuna aliyetaka kuzungumza nasi, pengine mizigo aliyobeba ikiweka peupe purukushani iliyoandamana na zoezi hilo. Raia wa Somali wakifululiza nchini mwao saa chache kabla ya saa 7 mchana.
Some were caught driving while drunk, that is driving under the influence of alcohol. Some were arrested for the offense of assault.
Hii ni mara ya pili mwaka huu ambapo serikali ya Marekani imechukua hatua ya aina hii. Mwezi Januari mwaka huu, raia 95 wa Somalia na Wakenya wawili wakafurushwa kwa njia ya kutatanisha kabla ya rais wa Marekani Donald Trump kutoa marufuku ya kufutiliwa mbali kwa visa vya mataifa 6 likiwemo taifa la Somalia mwezi Machi.
In Kenya, there is no charge. In that country, they were charged. But in Kenya, they have not committed any crime in our country.
Inakisiwa kwamba kuna takriban wakimbizi haramu milioni 11 nchini Marekani. Idadi kubwa ya wafungwa nchini humo wakidaiwa kuwa wakimbizi kutoka mataifa tofauti duniani. Cecilia Wakesho, KTN Leo.